Do you know kuna vitu ambavyo ukifanya hapa Qatar vinaweza changia ukakataza kwenda kwenu kwa sababu yoyote ile, iwe ni kwenda vacation ama unataka tu kwenda nyumbani, umechoka na kazi, wanaweza kukataza. Unaona, kitu ya kwanza ambayo inaweza changia kukataza kwenda home ama kuexit ni ukiwa tuseme for example umefanya kisanga fulani alafu umefunguliwa kesi na serikali. Unaona, labda umepigana na mtu na yule mtu labda bahati mbaya aliaga katika vita hivyo, ulimpiga mahali akaaga. Hiyo unafunguliwa faili mzee na serikali, na kutoka hapa kwenda kuexit lazima uwe uko cleared, hiyo kesi iwe imeisha kabisa. Kama ni kifungo tuseme umekuwa sentence kama ni miaka 3, miaka mingapi, mpaka kile kifungo kiishe, ndio unaweza ukawa release ukaachiliwa. Hawezi achiliwa kama uko na an active case. Kama umefunguliwa faili na ati wataka kwenda nyumbani, hautoki, hautoki mzee mpaka umalize kesi. Na hata tuseme ukiwa unataka kuhepa, ukifika pale airport, hizo kamera, kuna kakamera hapo kana kuangalia hivi, kana kumulika. Hiyo kamera ikisha kumulika tu details zako zote unakwama hapo. Kuna mahali pale airport unadili tu na passport yako, kuna gate hapo ambao ziko taa green, taa red. Sasa ukiwa uko sawa, ukiwa umescan passport yako, zile gate zinajifungua, zinawaka green na zinajifungua, unapita. Alafu unafika mahali kuna kakamera, unaangalia hiyo kamera. Sasa hiyo kamera ikisha kumulika sura yako ama macho yako, details zako zote zinakuwa displayed. Sasa kama wewe uko na anything criminal ama kitu ambacho ulifanya huku kibaya, zile geti hazitafunguka pale, unaona. Na ukisha kwama pale, utakuja utaulizwa, polisi wako hapo hapo tayari, wako karibu hapo, unashikwa, unarudishwa ndani mpaka ukamalize hiyo kesi. Kwa hivyo ukiwa uko na criminal case ama umefunguliwa kesi ya aina yoyote, labda mlipigana ama ukaumiza mtu akaenda akakushtaki, uko na an active case, hauwezi toka mpaka hiyo kesi iwe imeisha. Hiyo ni one. Kitu ya pili ambayo inaweza kufanya usitoke hapa ama usiexit ni kama hii serikali inakudai. Hii serikali kama inakudai pesa, my friend, hautoki. Hata kama ni 50 rial na umefika airport, ndege ndio inakusubiri uende, hautoki. Unaona? Kwa hivyo ukiwa uko na deni, tuseme labda wewe ni driver, ulivuka red signal wakakupiga fine, uko na deni ama deni tu la aina yoyote na gava, sana sana na gava, make sure unalipa. Unaenda huko kwa ambako kuna husika kwa kulipa, ulipe, ndio sasa unaweza uka exit. Wewe ukiona ni mchezo tu wasema ah, hawezi jua, mimi nitapita tu hapo airport. My friend, pale airport details zako zote zitakuwa displayed bana. Wakikuona uko na gava inakudai tu hautoki. Hata kama umelipa ndege, hiyo ndege itaenda mpaka ukalipe deni lako, ndio huwa unaweza uka exit. Kwa hivyo ukiwa na active case, umefunguliwa faili, kama ni kotini, kuna kesi inaendelea, hautatoka. Ukiwa na deni, gava inakudai, kama uko na faini fulani, ulipigwa faini na haujalipa, ukitaka kutoka hawatakuruhusu. Sababu kuna jamaa ule wakati wa corona ule, Mnakumbuka wakati wa corona ilikuwa 2020. Mimi nilikuwa tayari niko huku Qatar 2020 wakati wa corona. Sasa kuna jamaa alikuwa anaenda zake nyumbani. Unaona? Alipofika pale airport akaambiwa, wewe uko na deni. Uko na deni hapo, uko na fine ya 300. Unaona? Sasa akashangaa, hii faini imetokana na wapi? Unaona? Akaambiwa wewe nenda kule ambako kuna takana kulipe fine, then utaelezewa hiyo fine inahusiana na nini. Kumbe ule wakati wa corona sasa tulikuwa huku tunaambiwa kila mtu avae mask, hiyo barakoa ile lazima ulikuwa uvae mask, huwezi ingia kwa mall kama hauna mask. Sasa huyo jamaa day moja akatoka camp, akatoka accommodation, aka naenda kwa mall kwenda nunua ma foodstuffs na nini na nini, unaona. Sasa kabla hajaingia hapo kwa mall akapatana na polisi. Polisi wameweka tu Land Cruiser yao hapo. Wajua huku polisi wanazunguka na Land Cruiser. Sasa wamepakisha tu Land Cruiser, wako hapo ndani wametulia tu, wanaangalia tu watu ambao wanakuja kwa mall hawana mask. Sasa yule jamaa akaa hakuvaa mask bana, si polisi wakamuita hapo, wakamwambia, mbona haujavaa mask? Oh, sijui nini nini nini. Akaambiwa alete ID, akapeana ID. Ile ID yake tayari wakaiskani, wakamfungulia hilo shtaka kuwa amekiuka sheria, ameviolate, hiyo ni violation, hataki kufuata maagizo ya serikali, akapigwa faini hapo. Unaona, akaambiwa basi wewe uko na faini hapa, karudishiwa ID yake, washamweka kwa system bana. Sasa yule jamaa bala akitoka pale angejipanga aende kule mahali ambako kuna stahili kulipa hiyo faini ili awe cleared, akasahau. Oe, na ilikuwa bado kama miezi 2 aende zake nyumbani vacation. Akajitayarisha vizuri, ashakata tikiti ya ndege. Alipofika hapo airport akaambiwa, wewe uko na deni, unadaiwa na serikali, kwa hivyo hauwezi toka mpaka ulipe ili deni letu. Jamaa ilibidi arudi, ndege ikamwacha, akaja akalipa lile deni, ndio akarudi akabuki tena tikiti next week akaenda, lakini alilipa na faini sasa huko airport. Juu ilibidi aelezee pale airport kwa hiyo siku hiyo hata manage kwenda sababu ako na issue na gava. Wakamwambia ni sawa, lakini itabidi ulipe na faini. Karudi akalipa na faini, akaongezani pesa juu, ndio aka exit baada ya kulipa deni. Naona? So hivyo vitu mbili, ukiwa unataka kwenda nyumbani, make sure uko clean, hauna active file case, hauna deni na serikali, utapita airport vizuri bila wasiwasi wowote. Until next time, peace.